Na mtazamaji, karibu kwenye taarifa zetu za saa 2, runinga ikiwa ni Undugu nambari moja kote ulimwenguni. Unatazama ukiwa maeneo gani mwa Kenya? Leo hii nitakuwa na kujuza taarifa zote kutoka maeneo tofauti tofauti mwa Kenya, lakini kwanza kabisa tupate taarifa kwa muktasari. Mahakama Kuu yaamua kuwa utekelezwaji wa mfumo wa ufadhili wa elimu ulikiuka sheria.
And I have worked with all the vice chancellors to make sure that we have a model that makes university education accessible but puts it on a sound financial footing.
Hisia zaendelea kutolewa kuhusu uteuzi wa mawaziri uliofanywa na Rais William Ruto hapo jana.
First, let me start by thanking His Excellency the President for giving me the opportunity yet again to serve the people of Kenya in this Ministry of Interior, National Administration. And I would like to say that I will serve with utmost dedication.
Kinara wa NARC Kenya Martha Karua ailaumu serikali kwa kile anasema ni uongo, matusi na ufisadi.
Operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason.
Na michezoni, Rais Ruto ahidi kuwa viwanja vya Kasarani na Nyayo vitakuwa tayari kabla ya mwezi Februari mwakani. Na mtazamaji, leo hii niko na Soko kwa Bako Priscilla Mwangi. Jina langu ni Sebastian Maria. Taarifa nilizonazo siku ya leo ikiwemo taarifa ya Kindiki anasema kwamba Gachagua ni rafiki, ikiwemo taarifa Murkomen aingia afisini, ikiambatana na taarifa ya Karua aishtumu serikali. Karibu nikujuze haya. Naibu wa Rais Profesa Kithure Kindiki amesema kuwa haoni kosa lolote kwa taratibu zilizofuatwa ili aingie afisini, akisisitiza kuwa idara zote za serikali zilishirikishwa, akiongeza kuwa yeye ni rafiki na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na hajawahi zungumza ubaya wake na hapani. Pia amedokeza kuwa yeye sio kiongozi wa kusema ndio kwa kila kitu anachoambiwa na jukumu lake sio la kubishana na rais, ila ushauri ambao anaweza mpa rais sio lazima uwe ni ule ambao rais anakubaliana nao.
Kwa mara ya kwanza tangu aingie afisini, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki amepata nafasi ya kuzungumza kuhusu taratibu zilizofuatwa ili aingie katika afisi ya naibu wa rais.
I, Kithure Kindiki.
Kindiki akisema haoni kosa lolote kwa taratibu zilizofuatwa ili aingie afisini, akisisitiza kuwa idara zote za serikali zilishirikishwa. Hadi kufikia sasa, kesi ya kupinga taratibu zilizofuatwa na bunge la seneti la kumbandua Gachagua bado ipo mahakamani.
To the extent that constitutional institutions were involved and are still involved, I see no problem with that process, and if there is a problem, there is a way of remedying that problem.
Na kutokana na ushirikiano baina yake na aliyekuwa mtangulizi wake Rigathi Gachagua, Kindiki amedokeza kuwa yeye ni rafiki na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua na hajawahi zungumza ubaya wake na hapani.
And I want to persuade you to allow me not to discuss my brother, the Honorable Rigathi Gachagua, because he's my friend. And you've not heard me about bad-mouthing him anywhere before when he was in this office or even after he left office. So please spare me because it is not right.
Akiongeza kuwa yeye siyo kiongozi wa kusema ndiyo kwa kila kitu anachoambiwa na jukumu lake si la kubishana na rais, ila ushauri ambao anaweza mpa rais sio lazima uwe ni ule ambao rais anakubaliana nao. Awali naibu wa rais wa pili wa Kenya Rigathi Gachagua Alikuwa amesema kuwa serikali ilikuwa inataka imbandue ili wamlete mtu ambaye wangeweza kumwambia jambo na kukubali bila kubishana.
I am my own man. My allegiance lies on the oath of office I took. You look at the oath of office, it will tell you where my allegiance is.
And are you proud of the
To the people of Kenya, to the nation and the national interest. And when my counsel is sought by the president, I must give it faithfully. And faithfully doesn't mean that I do it on the podium. But it means I have to be faithful, and faithfully means it could be different from what the president thinks.
Does it mean
Na je, nani jogoo wa Mlima Kenya?
Are you the kingpin of the Mount Kenya region?
Which office is that?
Of course, you were endorsed.
You are endorsed by a section of members from majorly the East, where you hail from. You never dismissed that.
Which office is that?
Zablon Macharia, Undugu TV.
Waziri mpya wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameingia afisini na kuahidi kuwatumikia Wakenya kama jinsi amekuwa akiwahudumia. Murkomen pia amemshukuru Rais Ruto kwa kumteua kama waziri mpya wa usalama wa ndani na kuwashukuru watangulizi wake akiwemo naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi aliyekuwa anashikilia wadhifa ule kama kaimu. Waziri aidha amewataka Wakenya kuwa waangalifu wakiwa barabarani msimu huu wa Krismasi.
First, let me start by thanking His Excellency the President for giving me the opportunity yet again to serve the people of Kenya in this Ministry of Interior and National Administration. And I would like to say that I will serve with utmost dedication, with dignity, respect to the people of Kenya, and I'll dedicate my time. I understand the responsibilities that is bestowed upon me are serious responsibilities, and like I have done before, I will do so with all my heart, with all my energy, working together with the colleagues who are here. I want to thank the people of Kenya, to whom they gave us responsibility through electing His Excellency the President. And I want to assure them that they will receive utmost dedication of service from myself. And I will make sure that for the period of time that I will serve in this ministry, I do so in honor of the people of Kenya, to whom all the responsibilities bestowed upon us come from and the sovereign power belongs. This period, this festive season, with utmost moderation. In every celebrations they make, they must make sure that they ensure that they do everything they do in moderation, because too much of anything is poison. Let's observe the law. Let's drive roadworthy vehicles. Let's also carry the required numbers of people. Let's also drive in the required speed and make sure that all the cars and
Viongozi wameshabikia uteuzi wa wandani wa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutoka eneo la Mlima Kenya kuhudumu kama mawaziri katika baraza la Rais William Ruto. Katibu Mkuu wa COTU Francis Atwoli alitaja kama ishara tosha kuwa Rais Ruto amejitolea kuhakikisha kuwa kuna udhabiti wa kisiasa na mshikamano wa kitaifa kupitia serikali jumuishi. Katika uteuzi huo wa hapo jana, aliyekuwa waziri wa afya Mutahi Kagwe aliteuliwa kama waziri wa kilimo. Gavana wa zamani wa Kiambu William Kabogo akiteuliwa kama waziri wa ICT na aliyekuwa waziri wa Nakuru Lee Kinyanjui akiteuliwa kama waziri wa biashara na viwanda.
Takriban siku 10 tu baada ya Rais William Ruto kukutana na Rais mstaafu Uhuru Kenyatta nyumbani kwake eneo la Ichaweri, na matokeo yake ni baadhi ya wandani wa rais mstaafu kutoka eneo la Mlima Kenya kutunukiwa nafasi serikalini. Katika uteuzi uliofanywa na Rais Ruto hapo jana, aliyekuwa waziri wa afya katika serikali iliyopita Mutahi Kagwe ameteuliwa kama waziri wa kilimo. Gavana wa zamani wa Kiambu William Kabogo akiteuliwa kama waziri wa ICT na uchumi wa kidijitali, Huku aliyekuwa gavana wa Nakuru Lee Kinyanjui akipongezwa wadhifa wa uwaziri katika Wizara ya Biashara na Viwanda. Baadhi ya viongozi nchini wameshabikia uteuzi huo. Katibu mkuu wa muungano wa wafanyakazi Francis Atwoli kupitia taarifa kwa vyombo vya habari amesema uteuzi huo ni ishara tosha kuwa Rais Ruto amejitolea kuhakikisha kuna udhabiti wa kisiasa na mshikamano wa kitaifa kupitia serikali jumuishi. Tayari Kabogo kupitia mtandao wake wa kijamii amekumbatia uteuzi wake akimshukuru Rais Ruto kwa kumteua kama waziri wa ICT. Hata hivyo, Wakenya wanahisi vipi kuhusiana na uteuzi huo?
Tumeona serikali yetu imekuwa ikishughulikia mambo ya uongozi zaidi kuliko kushughulikia mambo ya wananchi, mahitaji ya wananchi. Jambo la kwanza kabisa tumeona reshuffle zikifanywa mara kwa mara na hazileti matokeo mazuri kwa wananchi. Bado wananchi wanafinyiliwa na mambo muhimu ya kimaisha. Reshuffle iliyofanywa juzi tumeona ni kama serikali yetu ina wareward wale ambao kwamba wao ni wanataka uongozi wa 2027 na wala si kuangalia mahitaji ya wananchi. Japo katika reshuffle iliyofanywa kuna viongozi wamechaguliwa katika uongozi kama huo, tunaona wana uwezo wa kufanya kazi kama Mutahi Kagwe, tulikuwa tuna imani naye sana vile alivyoshughulikia mambo ya corona. Huyo ni kiongozi ambaye kwamba tuna imani naye anaweza kufanya kazi.
Viongozi wengine waliokumbukwa katika uteuzi huo wa rais ni pamoja na gavana wa zamani wa Laikipia na aliyekuwa nguzo muhimu katika kampeni ya Azimio la Umoja Nderitu Muriithi, ambaye atakuwa mwenyekiti wa bodi ya mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA. Hatua hii imeonekana kujaribu kuzima joto la kisiasa eneo la Mlima Kenya baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kufurushwa. Gachagua alikuwa ameanza kampeni ya kumaliza umaarufu wa Rais Ruto na haswa eneo la Mlima Kenya kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Mary Kyalo, Undugu TV.
Naam, tukiachana na hayo ya wandani wa rais kuvuna, wandani wa Uhuru kuvuna, sasa kinara wa chama cha NARC Kenya ameitaka serikali ya kitaifa kuwaheshimu Wakenya na kukomesha hulka ya uongo, ufisadi, utekaji nyara, mauaji na matumizi ya lugha za matusi dhidi ya wakosoaji wake. Akizungumza akiwa eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, wakati uzinduzi wa kitabu chake Against the Tide, mwanasiasa huyo amewakosoa viongozi kwa kujaribu kulazimisha sera zisizopendwa na Wakenya, ikiwemo mpango tata wa chanjo kwa mifugo.
Never been in a worse place than we are in today, where the regime in power operates on three principles: lies and more lies, corruption and more corruption, disdain for human life, and therefore executing people without reason, abductions that lead to execution or outright execution, the way we saw the Gen Z getting executed. And this is amidst declining economic conditions, high taxation. We are in a very bad place. But I want to remind us, we are responsible for where we are. Because when we have an opportunity to vote, we vote with emotion, not with reason. We can get ourselves out of where we are if we come together, unite, and say enough is enough. And I keep on telling William Ruto's regime, asitumie maneno kama enough is enough. You do not have the privilege of telling us enough is enough. Wewe ni mtu tumeajiri kazi. Wananchi ndio wadosi, ndio wanaweza kukuambia enough is enough. Ukiona kiongozi anasema enough is enough, amelewa. Amelewa na madaraka, hajielewi na haelewi katiba ya Kenya. Huwezi ukatutolea ukali ukituita majina. Wakenya washakufukuza, walikufukuza mwezi wa June wakati uliua majenzi, na wewe unashikilia tu mahali na utakuja kuanguka.
Tukiachana na taarifa hiyo ya kinara wa NARC kuikosoa serikali, sasa niruhusu niweze kusoma jumbe Zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Jackson Mbithi Kitema anatazama Undugu pamoja na mke wake Rose Wanza. Reverend Miriti Magambo anatazama akiwa Nyeri. Dakika ni 15 baada ya saa 2. Niruhusu niweze kuchukua pumziko fupi angani niweze kupata kopo la maji. Usiende mbali, nitarudi na mengi zaidi.
Afya ni kigezo muhimu katika maisha.
Kenya is implementing a financing transition roadmap that focuses on governance, stewardship, domestic resource mobilization, program efficiency, and sector-wide integration.
Afya bora ikichangia maisha bora kwa kiwango kikubwa.
Universal healthcare coverage is critical for us so that each of us as Kenyans can be able to access affordable quality care.
Na kwa kuwa afya ni muhimu kwa kila binadamu.
And unless we take responsibility of our health, no one will do it.
Ungana nasi na wataalamu mbalimbali wa afya kila siku ya Jumanne saa 12 jioni katika makala ya Undugu Leo na saa 2 jioni katika makala ya Undugu Matukio.
When we come to the community, we educate them on how to use the medication and also how to use nutrition.
Kama kanisa, sio kuambia juu ya mbingu mbingu kila siku. Hapana, wako na maisha ya kuishi hapa duniani. Lazima wajue wanastahili kuwekeza hapa kwa ajili ya maisha ya hapa. Tumenunua uwanja huko Konza City tayari na tunaendelea na process ya kujiandaa tujenge angalau orofa 12. Hiyo ni commercial. Ukipata nafasi pale utajipatia mapato.
Ningetaka kuwaalika members wetu wa kanisa, members wetu wa SACCO waendelee kujiunga na mradi wa Konza Technopolis ambao ni mradi tulianzisha mwaka uliopita. Registration ni shilingi 1,000 na hisa moja ni 30,000. Kanisa inawekeza kiwango cha 30% na 70% tumeifungulia members wa kanisa ili waweze kunufaika na mradi huo, na nawaomba ili muweze kuona kama inafaa, maana huo mji wa Konza Technopolis unakuwa kwa kasi sana.
Dakika ni 18 baada ya pumziko fupi. Karibu nikujuze mengi zaidi. Vijana waliohudhuria kambi wanarika wa kanisa la ABC eneo la Yatta wamesema kambi hiyo ilikuwa na manufaa makubwa kwao na kwamba iliwaongezea maarifa ya kuishi vyema kama Wakristo. Vijana hao wamewataka wenzao wanaosusia shughuli za kanisa kujitia nguvu na kujikaza katika kazi ya Mungu. Kambi hiyo iliyoandaliwa katika shule ya sekondari ya Kitheuni ilihudhuriwa na zaidi ya vijana 600.
Kambi za wanarika wa kanisa la ABC zinapoendelea kote nchini.
Samaria, Samaria, Samaria.
Zaidi ya vijana 600 walijumuika katika shule ya sekondari ya Kitheuni eneo la Yatta, kaunti ya Machakos.
Wakati huu tumefurahi sana kuwa na camp vizuri as compared to the last year. For the last 3 years, our number has been increasing on the registry. We have been registering above 600 campers.
It has been a very good sessions as pertains our camps. Having this team, Born a Champion, I want to say it has given us an opportunity to explore and walk through the key areas.
Wote waliofika wakitaja kunufaika na kambi hii kwani iliwaongeza maarifa.
You are our target. We are to celebrate you.
In fact, you are our celebrities. We should celebrate you. But before we celebrate you, what do you have with you that we can celebrate you? Si ndio? Because lazima uwe na kitu tunaweza jivunia kutoka kwako.
Na tunafurahi kwa sababu wanarika wetu watatoka hapa wakiwa wamebadilika, na sana kwa sababu neno la Mungu limepandwa katika maisha yao. Tunajua watatoka hapa na hawatatoka vile walivyoingia hapa.
One of the topics that inspired me most in terms of being born a champion is big signs all where. One is that I want to be important.
Wengi walibaini kuwa maudhui ya kambi ya mwaka huu imewajenga kiroho, pakionekana kuwa na mabadiliko makubwa kutoka walipokutana katika kambi ya mwaka uliopita.
Nikilinganisha hizo theme zote mbili, kuna vile zinajenga wanarika, kwa kuwa for you to be a champion, indeed you have to have an ultimate goal. So I would like generally to appreciate our office, that is the youth headquarters office, which is just making an effort to make sure that we as youth, we are being impacted.
We have a lot of advantage for this when we hold these camps. Tumekuwa na wengi ambao wamekuwa wakiokoka. Tumekuwa na activities ambapo tumekuwa tukiexplore talents za wanarika wetu.
Hata hivyo, wapo baadhi ya vijana wanaosusia kuhudhuria mikutano ya kanisa kwa madai kuwa wamekuwa. Vijana hawa wakiwarai wenzao kujikaza na kutoasi neno la Mungu.
Hii camp ambayo imechangia sana kubadilisha wanarika wetu, tunaomba ili wawapatie nafasi wawe wakienda kwa mikutano ya wanarika, wakienda kwa camp kama hii.
Imagine everyone, for those who are not attending, please make sure next year you attend, because you are going to grow spiritually, interact with people and learn a lot of things.
Nataka kuambia wase wenye wako hapo out, wenye mnafikanga high school, mnaona ni kama umemaliza shule. By the kumaliza high school ama kwenda high school si kusema ati ndio umejua everything. So the fact is, si lazima uache church ati juu umefika high school.
Isaac Musyoka, Undugu TV.
Tukiachana taarifa hiyo ya kambi ya wanarika, washukiwa wanne wa wizi eneo la Kangundo, kaunti ya Machakos, wataendelea kuzuiliwa na maafisa polisi kwa siku 21 zaidi, huku uchunguzi ukiendelea baada ya kushtakiwa na shtaka la kuiba simu na takriban shilingi milioni 1.5 kutoka kwa Titus Muteti Kilika aliyekuwa akihudumu kama afisa wa serikali.
Washukiwa hawa Duncan Wambua, Dennis Ndolo, Wambua Kinyili na Charles Mutinda waliofikishwa mbele ya hakimu Sami Opande wameshtakiwa na mashtaka ya kumwibia Titus Muteti takriban shilingi milioni 1.5, simu, kadi za benki na bidhaa zingine. Aidha, hakimu huyo katika uamuzi huo amesema kumekuwepo na simu ambazo zinamtishia maisha afisa huyo mstaafu wa serikali kuiondoa kesi ile kutoka kwa washukiwa hao, ambapo ameitaka idara ya DCI pamoja na kitengo cha uhalifu cha mtandao kuchunguza na kuleta ripoti baada ya siku 21.
Pia Your Honor, madai nimewekwa mahakamani na mchunguzi wa hii kesi ameeleza kwamba sisi tumemtishia mlalamishi wa hii kesi ambaye ni Titus Muteti Kilika. Your Honor, on my behalf, mimi sikufanya kitu kama hicho.
Wakili Vivian Nyagena aliambia mahakama kuwa washukiwa hao walifaa kuendelea kuzuiliwa na kunyimwa dhamani ambayo tayari ilikuwa shilingi milioni 5 kila mmoja, na kusema kuwa imewachukua muda kuwakamata washukiwa hao ambao walikuwa mafichoni.
I'm sure by now, so I'm granting you a further 21 days within which I expect you to present the alleged report on your investigations. Okay? So we mentioned the matter. When do you come back?
We come back on 14th of January.
Tukiachana na taarifa hiyo ya wizi Kangundo, familia moja kutoka kijiji cha Mariari Kaunti ya Embu sasa inalilia haki kufuatia kifo cha nyanya yao mwenye umri wa miaka 96 baada ya kushambuliwa na kijana mmoja anayejulikana kijijini humo. Familia hiyo inasema ajuza huyo Sabina Njoki Kisangi alishambuliwa mnamo tarehe 9 mwezi huu wa Disemba mchana akiwa pamoja na mwanamke mwingine na kijana huyo, ambapo alipata majeraha kichwani. Kulingana na Dorcas Wanjiru, bintiye mdogo, walimkimbiza katika hospitali ya Embu Level 5 kwa matibabu, ila aliaga dunia kutokana na majeraha hayo wiki moja baadaye.
Mama alipigwa na kijana mmoja tarehe 9 mwezi huu wa Disemba, na walipigwa wakiwa wamama wawili. Walipopigwa walipelekwa Kiambere Hospital, alafu walipopelekwa wakaonekana na daktari hawezi tengenezewa hapo, wakaletwa Embu level 5 wakaadimitwa. Walipoadimitwa, huyo mama yangu wa miaka 95, 96 akaaga dunia after one week kwa sababu alikuwa ameumizwa sana kichwa, lakini huyo mwingine anaendelea kupona. Lakini saa hii ninaongea hivi tuko Embu mochari kwa sababu mama aliaga kwa sababu ya kupigwa. Saa hii tuko mochari tukikunjia mama tuende tukampumzishe kwa sababu alikuwa ameumizwa sana. Sasa ile nilikuwa nasema huyo kijana bado anatembea na tulipiga ripoti katika Kiritiri Police Station na.
Na kitu ya kushangaza, hakuwa amegonjeka, alikufa kifo ya kupigwa, na walipigwa wakiwa wamama wawili. Mmoja akatibiwa akapona, mama yangu akashindwa ni pigo akafariki. Na kutokea hapo tukaenda tukaripoti polisi pale Kiritiri Police Station, na kutokea hapo kukawa askari, daktari akathibitisha lazima tufanye nini, asimamie postmortem ndio tujue mama, ndio ijulikane kama mama amepigwa.
Natoka kaunti ya Embu moja kwa moja hadi kaunti ya Mombasa, ambapo eneo la Mama Ngina Waterfront litakuwa kitovu cha shughuli ya siku ya Jumamosi, huku tamasha la kitamaduni la Mijikenda likifanyika kwa mara ya kwanza. Waandalizi wamewahakikishia wakazi na wageni kuwa tamasha hilo la siku moja litakuwa la kipekee, kwani jamii ya Mijikenda itaonyesha urithi wake wa kitamaduni ulio tajiri mno. Tamasha hilo linanuia kuhamasisha vijana wanaoishi maeneo ya mijini kujifunza na kutathmini tamaduni zao.
Kwa kweli kabisa ni tamasha ambayo inahitaji kila mkaaji wa Mombasa kuweza kuhudhuria na kuangalia tamaduni za Kimijikenda, kwa sababu utamaduni wetu ndio utajiri wetu na ndio umoja wetu. Kwa hivyo tunawahimiza wakazi wa Mombasa kwamba kesho tuweze kuungana pamoja. Pili, tunawaeleza kabisa watu wa Mombasa kwamba shughuli hii si ya kisiasa. Hii ni shughuli ya kitamaduni na tunahitaji kila mmoja mkaaji wa Mombasa kuja kuangalia tamaduni za Wamijikenda ndani ya Mombasa. Najua kwamba kumekuwa na tetesi za hapa na pale kwamba kundi hili pengine limefadhiliwa na mwanasiasa fulani. Wacha tuseme wazi hapa kwamba hili si kundi la mtu yoyote ambaye ni mwanasiasa wa Kimijikenda ahakikisha kwamba akija pale hataongea mambo ya siasa. Tutaongea mambo ya tamaduni za Wamijikenda na vipi tutaweza kukuza utamaduni wetu ndani ya Mombasa.
Mwanzo tumeanza, lakini mwaka ujao tutafanya, mwaka huo mwingine tunafanya, na tunaalika watu wote, lakini hakuna siasa. Sisi hatutaki siasa, tunataka ku showcase our tamaduni zetu. Asanteni. Lengo la tamasha ni kuhamasisha Wamijikenda wale wamezaliwa kidogo miaka ya nyuma wajue tamaduni zao na mila zao za Kimijikenda.
Njia pekee yake ya kuleta ama kufufua utalii Mombasa basi ni kupitia huu utamaduni, na tunatoa shukurani za dhati kwa wale wote ambao wameweza kutushika mkono, wale wote ambao wametoa mchango yao ili tufanikishe siku ya kesho. Tunasema safari hii lazima sote tushikane. Hatutaki kuona migawanyiko ya viongozi. Hizi tamasha ndio zenye kuleta viongozi wetu pahali pamoja, na lazima viongozi waweze kuelewana. Ile migogoro ya hapa na pale Tunataka kuikemea kama jamii, watu waweze kuja kitu kimoja, watu waweze kushirikiana, watu waweze kusaidiana, tuweze kusimama kama jamii moja hapa Mombasa.
Na Rais Ruto amekutana na Rais wa CAF Patrice Motsepe wakijadili kuhusu utayari wa taifa la Kenya kuandaa michuano ya CHAN Februari mwaka ujao. Rais akisema tayari wanaendelea na ukarabati wa uwanja wa Kasarani na ule wa Nyayo, na ukarabati huo utakuwa tayari kabla ya michuano hiyo. Pia wanaendelea na ukarabati wa uwanja wa Ulinzi Sports Complex, Polisi Sacco jijini Nairobi na uwanja wa Kirigiti kaunti ya Kiambu ambao utatumika kwa kufanyia mazoezi. Na taarifa hiyo inanipa fursa kusoma jumbe zilizopo kwenye meza yetu ya habari. Rose anasema anatazama Undugu Matukio akiwa maeneo ya Makutano Kyumbi, pamoja na watch na mke wangu Agnes na wajukuu wetu. Undugu TV anasema tupata vizuri kutoka Loitoktok Sub County, ni Ndush Ndush Mama Wiper. Dakika 31 baada ya saa 2 baada ya kupokea taarifa za Undugu Matukio, na kutakia usiku mwema. Asante kutazama runinga Undugu na kwa wote walioshiriki kufanikisha taarifa hizi. Jina langu nimekuwa Sebastian Maria, kwa heri.